Karibu tena FK POS. Sasa ni muda wa kuweza kuonyesha na jinsi gani ya kuweza kutengeneza matumizi ama kuongeza matumizi kwenye duka lako husika ama store yako husika. Ukishafungua FK POS kwenye sehemu ya dashboard, shop notification na profile, utabonyeza kwenye ile biashara yako ama store yako ambayo unahitaji uweke hizo expenses zako unazihitaji kuziweka. Sisi hapa kumbuka tulifungua access yetu inaitwa Accessories Store. So tutabonyeza Accessories Store hapa. Itafunguka dashboard yake. Kumbuka ili uweze kuwa na uhakika wa hicho unachokifanya, hakikisha hapa juu inasoma welcome back Accessories Store, hiyo biashara ama duka lako ambalo unahitaji uongeze ama utoe expenses. So kwa ndani ya quick manage unatafuta button inayoitwa, unatafuta kadi inayoitwa manage expenses. Hii hapa kama unavyoiona hapa. Baada ya kuiona utabonyeza. Ukibonyeza hapa itakuja screen ambayo inaandika no expenses found. Lakini kumbuka hii ni kwa mara ya kwanza ukiwa bado hauna expenses yoyote, ndio umetoka tu kutengeneza duka lako. Kumbuka hii ndio itakuja kama hauna expenses yoyote ambayo tayari umeshaiweka. Ukitaka kuongeza expenses, hapa juu kuna plus button kama unavyoiona hii hapa. Utaibonyeza kwa ajili ya kufungua fomu ili uweze kuadd expenses, inamaanisha uweze kuongeza matumizi ama gharama unazozifanya kupitia hilo duka lako ama store yako. Utabonyeza. Ukibonyeza hapa itakuja dialog form ya kuweza kujaza hizo expenses au matumizi ama gharama zako ambazo umezifanya kwenye app yako. Hapa juu text field ya kwanza kabisa ni ya kujaza expenses type. Utajaza ni aina gani hiyo ya expenses au ni aina gani ya matumizi ambayo umeifanya. Ukibonyeza hapa zitakuja nyingi. Kwa mfano kuna utility, rent, salary, supplies, maintenance, transportation, market, insurance and others. Sisi labda tuseme labda tumefanya expenses ya salary, tutachagua salary hapa. Hapa chini ni sehemu ya amount, utaweka hiyo expenses ni kiasi gani cha fedha kimetumika kwa ajili ya salary. Mfano sisi tufanye tumetumia 100,000, utaweka hapa 100,000. Baada ya hapo date ikiwa ni tarehe ngapi ambayo umefanya hiyo expenses yako, labda ni salary yako ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 7 ambayo ni leo. Baada ya hapo description hii ni sio lazima, ni optional, so tunaweza tukaadi ama tukaweka. Tuweke mfano labda ni kwa salary. Baada ya hapo uta add expenses kama unavyoona hapo, tutabonyeza button ya ku add expenses ili tuweze ku add hii haya matumizi yetu ambayo tumeyaweka, ambayo tumefanya kwenye duka letu la Accessories Store. Utabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza utaona message hapa expenses added successful, inamaanisha kwamba tayari tumeongeza matumizi ama gharama ambazo zimefanyika kwenye Accessories Store. Kumbuka unaweza kama ikitokea umekosea, unaweza ukarekebisha kwa kuhariri. Utabonyeza hapa kwenye vidoti vitatu, itatokea edit ama delete. Unaweza ukafuta ama uka edit. So tuchukulie mfano tunataka tu edit hii expenses ambayo tumeiongeza hapa, utabonyeza kwenye edit. Ubonyeza kwenye edit itakuja taarifa zote kama unavyoona hapa. Labda mfano tunataka tubadilishe sio tena kwenye salary, iwe labda ni rent, utaweka hapa kwenye rent. Baada ya hapo utakuja utabonyeza kwenye update expenses. Kama unavyoona message imekuja hapa, expenses updated successful. Kama unavyoona ishakuwa rent. So hivi ndivyo namna ya kuweza kuongeza ama kutoa ama kurekebisha gharama na matumizi uliyofanya kwenye duka lako ama store yako. Vile vile hapa kuna sehemu ya kusearch. Hii ni rahisi kabisa, unaweza kusearch na kuona ni kitu gani unachokihitaji kiweze kuja hapa. Hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kuongeza ama kumanage ama kusimamia expenses. Asante na karibu sana, endelea kutumia FK POS, ndio application bora ya kuweza kusimamia duka lako ama biashara yako. Asante.